Mtazamaji, na kukaribisha sasa katika Jicho Letu Mikoani, na leo tuko mkoani Kilimanjaro, na kama anavyotutaarifu mwanahabari wetu Zefania Renatus ni kwamba baadhi ya wanafunzi wanaosoma shule za sekondari mkoani Kilimanjaro wamepongeza hatua ya Rais John Pombe Magufuli ya kufuta ada ya shule kama moja ya mfumo rasmi utakaowawezesha wanafunzi wote wa shule za serikali nchini kusoma bure. Hatua ya Rais Magufuli kufuta ada inaelezwa kuwa moja ya suluhisho la kuondoa tatizo la kufukuzwa shule mara kwa mara kwa sababu ya kukosa ada ya shule, hali ambayo imekuwa ikizorotesha taaluma kwa baadhi ya wanafunzi.
Tangu awamu ya nne ya uongozi wa Rais Dr. Jakaya Kikwete, serikali iliridhia kila mwanafunzi wa shule ya sekondari hapa nchini kulipa ada ya shilingi 20,000, ingawa gharama kubwa ya kumsomesha mwanafunzi imekuwa ikichagizwa na michango mbalimbali ya shule husika. Zikiwa zimepita siku chache baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuweka bayana mtazamo na uelekeo wa serikali anayoitaka, Star TV imepita katika baadhi ya shule za sekondari mjini Moshi na kuzungumza na wanafunzi ili kujua mapokeo yao juu ya kauli ya Rais Magufuli ya kufuta ada kwa shule za serikali.
Namshukuru Rais kwa kupunguzia ada, kwa sababu tulikuwa tunapata shida ya yani mzazi afikiria vitu vingi sana katika kumsomesha mwanae shuleni.
Kufutiwa ada imesaidia sana wanafunzi kwa sababu vile wanafunzi walikuwa wanarudishwa kwenda kuchukua hela nyumbani, walikuwa wanaacha masomo, wenzao wanafundishwa na wengine kuendelea na masomo, na hiyo pia ilikuwa inapelekea watu kufeli.
Kauli za wanafunzi hawa zinaungwa mkono na baadhi ya wazazi mjini Moshi, ingawa sintofahamu kubwa inakuja juu ya gharama kubwa za michango ya shule ambayo imekuwa ikiumiza vichwa vya wazazi na walezi wa wanafunzi.
Sasa sisi kama wazazi tunaomba kama hiyo 22,000 imetolewa, basi tunaomba na hivi vimichango vidogo vidogo ambavyo vyenye kero ukijumlishia vinazidi mpaka vinafikia hata kwenye 80.
Wanakwambia mtoto anatakiwa aende na dawati, na mtoto anapoenda na dawati, anaporudi tena inakuwa tena fika katikati tena kuna michango mingine tena inahitajika. Sasa tunajiuliza hizo dawati huwa zinaendaga wapi?
Maswali ya wazazi hawa imenilazimu kufika katika ofisi za afisa elimu mkoa wa Kilimanjaro ili kupata ufafanuzi wa michango ya shule inayowatatiza wazazi hawa, ambapo kaimu afisa elimu mkoa wa Kilimanjaro Fulenki Kabuye ameeleza kuwa bado wanasubiri waraka wa serikali kama michango ya kawaida nayo itakuwa imefutwa.
Kwa mtazamo wa sasa ambao labda serikali imesema imefuta kabisa, inafuta kabisa ada shuleni, tunasubiri sasa huo waraka. Waraka utakapokuja, nafikiri tutakuwa kwenye position ya kuwaeleza kwamba ni kitu gani hakitakiwi kabisa, kama inatakiwa serikali itagharamia kila kitu ama itabaki hiyo michango.
Miongoni mwa mambo yanayopaswa kushughulikiwa na kuwekewa mikakati na watendaji wa serikali kama alivyoagiza Rais Magufuli ni pamoja na kufutwa kwa ada pamoja na suala la mikopo ya wanafunzi. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.